Baada ya ajali mbaya ya mashua katika ziwa Baringo iliyosababisha vifo vya watu sita, ujasiri wa Wilson Lemkut umekuwa mwanga wa imani. Baba huyo wa watoto 12 ambaye pia ni mkazi wa kisiwa cha Kokwa aliongoza shughuli za uokoaji kufuatia ajali hiyo ambapo watoto 16 waliokolewa. Mwanahabari wetu anatupa tasnifu kamili ya Mzee Lemkut.
Asubuhi katika fuo za kisiwa cha Kokwa tunakutana na Mzee Wilson Lemkut, mvuvi katika kisiwa hicho, tayari kwa shughuli zake za siku. Baba huyo wa watoto 12 ambaye pia ni mkazi katika kisiwa hicho ndiye aliongoza shughuli za uokoaji katika ajali ya mashua ambapo watoto 16 waliokolewa katika ziwa Baringo. Lemkut anatusimulia taswira aliyokumbana nayo siku hiyo ya ajali.
Kijana yangu mdogo akakuja akanipata nyumbani, akaniambia ndio ile boat, kuna boat imezama na inaonekana kuna watu hapo. Ndio nilitoka nyumbani, ndio nikaenda moja kwa moja mpaka kwa boat,
Kufika katika eneo la mkasa, Lemkut anasema mashua ilikuwa imepinduka na watoto hao walikuwa wamejawa na hofu na walikuwa wameishikilia mashua hiyo.
na ndipo tukaanza mambo ya uokoaji, tukasaidia hawa tukaokoa. Na hapo tena nikaitana, sababu ilikuwa ni upepo ilikuwa ni nyingi sana. Hata wakati nilipoingia maji nilifikiria kuenda, sababu hiyo waves ilikuwa kali.
Licha ya uzito wa mashua hiyo, dhamira ya Lemkut haikuyumba kamwe.
Wengine tumeokoa, tukapeleka mpaka huko kwa nyumbani, tukawasaidia hawa kupatia chai, sababu walikuwa wameumia kiasi ambaye wengine hata kuongea ilikuwa ni ngumu.
Lemkut ambaye amekuwa akiendeleza shughuli zake katika ziwa Baringo kwa zaidi ya miaka 30, anasema kuwa waathiriwa wa mkasa huo hawakuwa na vifaa vya kujikinga.
Inafaa boti iwe ikienda lazima awe na life jacket, tembee na life jacket, sababu wakikuwa na life jacket haitatokea madhara kama haya.
Hii ni licha ya kuelezea njia za jadi za kujua wakati wa kuvuka ziwa hilo ili kuepukana na ajali yeyote.
Kila mahali tu kuna mawimbi, kuna mawingu ile mzito, lazima inatoa tu tahadhari ya kwamba usiingie bahari mpaka ionekane hiyo upepo ikikuja. Ikishakuja lazima baadaye itatulia.
Ujasiri wa Lemkut ni ishara ya ukakamavu usioyumbishwa wakati wa dhiki.